Mtazamaji, ni kikosi cha TP Mazembe ambacho kinafanya mazoezi yake ya mwisho hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kikosi kikiwa tayari kimewasili jana, lakini leo hii tayari kimeanza mazoezi yake hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kikosi kizima kama unavyokiona hapo TP Mazembe majira ya saa 10 kesho mchezo, lakini kama unavyoona pia na wao mazoezi wanayafanya katika mida hii ili wapate ile picha nzima ya mchezo mzima wa kesho. Kikosi hiko chini ya kocha wa TP Mazembe kikiwa kinajichua hapa. Ikumbuke tu kwamba TP Mazembe katika michezo yao mitatu ya mwanzo wamepata alama mbili tu, ikiwa wamesare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Ikiwa kesho anakutana na mpinzani wake Young African ambayo yuko nafasi ya nne ikiwa na alama moja tu, ambaye sare yao ya mchezo wao wa mwisho kule Kongo walitoka kwa alama 1-1, yani walichuana bao 1-1 na kufanya kwamba wote wapate alama moja tu na moja. Kama tunavyoona kikosi chao kiko timamu tayari hapa katika uwanja huu, na tunavyoona hayo ni maandalizi ya mchezo wa kesho. Maandalizi yote kama tunavyoyaona yako. Kocha wa TP Mazembe anakuambia kwamba hakuna mchezaji ambaye yuko majeruhi, basi kwa maana hiyo wachezaji wote wako timamu, wachezaji wote wapo fit kukabiliana na Young African. Ya, kabla ya kundi ambalo limepangwa tulikuwa tumeona wachezaji wote walikuwa tayari wameambiana kwamba hapo wao ukiangalia kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Ni TP Mazembe dhidi ya Young African kesho wakiwa wana kibarua kusaka alama tatu na kujihakikishia kwamba watapata yale matokeo ambayo yatawafurahisha na kuvuka kuqualify katika mchezo huo. Kundi lao sasa hivi linaongozwa na watu ambao watu hawakuwategemea kama wataongoza, Al Hilal Omdurman, lakini yote haya ni maandalizi ya kesho dhidi ya Young African. Tazama mazoezi yanavyoendelea hapa, hawana wasiwasi wowote na kila kitu kinakwenda kuwa sawa.
Baada ya michezo mitatu, Mazembe nao wana alama moja katika kundi ya
Alama moja baada ya kuwa wameongoza nchini Kongo, mchezo ambao baada ya hapo na mambo mengi ya nje ya uwanja. Na hao ndio mastaa ya
Alama moja baada ya kuwa wameongoza nchini Kongo, mchezo ambao baada ya hapo na mambo mengi ya nje ya uwanja. Na hao ndio mastaa ya
Regarde là-bas. Allez, rapide la deuxième partie. Allez, monsieur. Cassez au milieu, cassez, n'allez pas trop vite au milieu. Repartez, on regarde là-bas de nouveau. Cassez au milieu, n'allez pas trop vite. C'est la deuxième partie qui m'intéresse. Je vois une différence. Allez.
Huyu mwenye balaa yule.
Ouais. Allez, allez, point. Allez, petit avant. Rapide. Allez. Toujours deux pas, hein. Normal. Je dois avoir une différence, monsieur. Allez. Allez, allez, allez. Allez, jusqu'au bout, jusqu'au bout. Plus vite, plus vite, plus vite. Oui, en arrière. Descendez, descendez. Allez, c'est parti. Descendez sur les appuis, descendez. Down, down.
Je sais pas avec les talons au sol.
Allez. Ok, on regarde là-bas, pas croisé, c'est parti, pas croisé là-bas, normal, pas croisé de l'autre côté. Ok, appuie, je saute, je stabilise. Dans l'axe, et après sur le côté. Allez, stabilisez bas, bas, bas. Ouais. Marche au milieu, marche au milieu. Marchez, et vous faites sur le côté, 2-2. Deux d'un côté, deux de l'autre. Allez, côté, côté, côté. Deux d'un côté, deux de l'autre. Allez, vas-y,
Yanga
Allez, montez de genou zigzag. Allez. Montez de genou zigzag, tranquille. C'est normal. Et je dois avoir une différence. Jusqu'au bout. Allez, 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 bougez les bras, dynamique. Tournez vite. Allez, impulsion vers le haut. Doucement, doucement. Allez, petit, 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 petit. C'est normal. Et beaucoup plus haut. Allez, jumpez. Allez. Allez, talon fesse zigzag.
Bao la
Beaucoup plus loin. Beaucoup plus loin.
Nimesahau. Kuna mtu aliniomba nimtumie dakika 4. Mungu wangu.